Ya, mimi niko vizuri. Mungu ni mwema, tunamshukuru Mungu, hatulalamiki.
Sawa.
Yeah.
Ni jambo la kumshukuru Mungu kuweza kuona siku nyingine. Bwana, kesho ni dabi ya Kariakoo. Kila pande pressure ipo juu. Labda kwako wewe kama mchambuzi, nataka tusikie kauli yako kuelekea mchezo wa kesho. Utakuwa ni mchezo wa aina gani? Ukiangalia timu zote zimewaka.
Ukiangalia dabi siku zote dabi inakuwa ni mchezo mpya kila uchwapo, na matokeo ya dabi huwezi kureflect kwa matokeo yaliyopita. Yaani walitoa suluhu mechi iliyopita, basi ukachukua matokeo yao au intensity ya mchezo ule ukaja kufanisha kwenye dabi mpya, ni kitu ambacho utakuwa unaikosea adabu dabi. Dabi imekuwa ni mchezo ambao una matokeo ya kustaajabisha, lakini pia dabi imekuwa na mvuto na hisia za tofauti kabisa. Lakini pia dabi hata approach yake inakuwa ya tofauti sana. Kwa hiyo tunategemea kwenda kuona mchezo ambao utakuwa wa kuvutia, mchezo mzuri, mchezo ambao bado mpaka hivi sasa ukiniambia nani anakwenda kupata kombe, nani anakwenda kuwa na ushindi, kwa jibu la kimpira inakuwa ni ngumu zaidi, kwa sababu ukiangalia hata katika mbio zao za kupambania ubingwa wa Tanzania bara, Yanga yuko juu kwa alama 5 zaidi ya Simba, lakini Simba ndiye anayemfuatia akiwa anampa changamoto zaidi, wote wakiwa na michezo sawa, wamecheza michezo 19. Lakini ukija kuangalia upande wa kombe la Muungano ambalo wanashiriki, Young African wamefika fainali huku wakiwa wamefunga jumla ya magoli 6, magoli 4 mechi ya kwanza, magoli 2 mechi ya pili. Jumla magoli mangapi? Magoli 6 wameweza kuyafunga. Lakini pia ukija kuangalia upande wa Simba, mechi ya kwanza wanashinda goli 1-0, mechi ya pili wanakwenda kushinda magoli 3, wanaenda fainali wakiwa na magoli 4. Takwimu pekee ambayo ukiangalia haijalishi umekutana na nani, Simba anafika fainali akiwa na hati safi, hajaruhusu mechi yoyote kuweza kuruhusu goli. Ameondoka mechi ya kwanza akiwa na clean sheet, mechi ya pili akiwa na clean sheet. Kwa hiyo Young African amecheza mechi mbili, katika mechi mbili hizo mechi moja ameruhusu goli. Kwa hiyo ina maana kwamba kwa upande wa defense ya Yanga imeweza kuruhusu goli. Sasa unakuja kujiuliza, Yanga wameruhusu goli dhidi ya nani? Yanga wameruhusu goli dhidi ya Azam. Azam ni timu ya aina gani? Azam ni timu ambayo inatoa upinzani wa kutosha kwa upande wa vilabu vya Simba na Yanga, kwa sababu ni kitu ambacho hakipingiki kwamba hiyo haipingiki kwamba wamekuwa wakileta upinzani wa hali ya juu, upinzani wa kutosha kwa Simba, kwa Yanga, na ukiangalia kwenye msimamo wa ligi wao wanashika nafasi ya tatu, wakiwa wapo wanakimbizana zaidi na Simba na Young African. Kwa hiyo intensity ambayo wanakwenda kuzitoa kwa Simba na Yanga ni kubwa zaidi. Kwa hiyo mechi iliyochezwa katika michuano hii ya Muungano ni kitu ambacho hakipingiki hata kidogo. Mechi ambayo ilikuwa na ugumu wa aina yake ni mechi kati ya Yanga na Azam. Ilikuwa ni mechi kali zaidi. Na ndio maana Yanga aliweza kuruhusu goli, lakini aliweza kupata ushindi wa kuweza kusoka kwenda hatua inayofuata. Lakini kitu ambacho kwa Yanga kinakuwa kikubwa zaidi ya Simba, Yanga amefunga magoli mengi zaidi, amefunga magoli 6 kama nilivyosema hapo mwanzo. Lakini pia Young African wametoa watu ambao wamehusika kwenye magoli watu wengi zaidi. Maxi Mpia Nzengeli, ukimzungumzia Dube Prince, ukimzungumzia Allan Okello, ukimzungumzia Shehani Ibrahim, umeona kuna namba kubwa sana ya watu ambao wamehusika katika magoli. Lakini ukija kuangalia kwa upande wa Simba utamzungumzia Suleiman Mwalimu mwenye magoli 2 nyuma mfungaji kinara ambaye ni Prince Mpumelelo Dube. Lakini pia utakuja utamzungumzia Anicet Oura, utamzungumzia Neo Maema, na waliohusika kwenye magoli utamzungumzia Elie Mpanzu Kibisawala ambaye aliweza kutoa pasi saidizi, Neo Maema akafunga. Lakini pia utamzungumzia Clatous Chota Chama ambaye ameweza kutoa pasi saidizi mbili kwa Suleiman Mwalimu na kuweza kufunga. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba kwa aina za namba ambazo zipo kati ya Simba na Yanga ni namba ambazo kila mmoja anakushawishi kuweza kuleta upinzani wa hali ya juu. Lakini pia ukija kuangalia katika upande wa makocha wa pande zote mbili, ukimwangalia Steve Barker katika michuano hii ameweza kutunza energy zaidi, ametumia zaidi wale wachezaji ambao hawapati nafasi kikosi cha kwanza mara kwa mara. Tumeona katika mechi zote mbili team captain Shomari Kapombe hajakuwa sehemu ya kiwanja, lakini pia Lucien Derok tunamwona anaingia na kutoka. Tunamwona Ismail Toure naye pia anaingia na kutoka.
Umeona bwana, tunamwona Anicet Oura, tunamwona Libasse Bwaye, tunamwona Clatous Chota Chama, tunamwona Nickson Kibabage, hao wote hawapati nafasi ile ya moja kwa moja. Kama Nickson Kibabage hajapata kabisa nafasi, Anicet Oura anaingia kutoka substitution, Suleiman Mwalimu anaingia kutoka substitution. Kwa hiyo unamuelewa kocha wa Simba Steve Barker kwamba yeye mbali ya kwamba mashindano haya anahitaji aweze kupata ushindi, lakini pia imekuwa sehemu ya yeye pia kuanza kutengeneza zaidi kikosi chake ili kuweza kutengeneza stamina ya kikosi pale ambapo inapokuwa inatakiwa kuweza kupata backup. Lakini ukija kumwangalia upande wa Pedro, ye Pedro kwa asilimia kubwa wachezaji wake ameweza kuwatumia. Ukijiuliza kiufundi kwa nini ameweza kuwatumia katika michuano hii ambayo inaonekana kwa ni michuano midogo, jibu la msingi ni kwamba Pedro alipitia kipindi kigumu sana siku za hivi karibuni, alipata majeraha ya wachezaji wengi, karibuni wachezaji 7 wakiwa na majeraha na wengine wamerudi wakiwa hawajapata mechi za kutosha. Kwa hiyo michuano hii Pedro ameitumia kama sehemu ya kuanza kurudisha utimamu wa wachezaji wake. Djigui Diarra alikuwa amepata adhabu, amekosa michezo minne hakucheza, michezo mitatu ya adhabu, mchezo mmoja hakuwa kabisa kwenye kikosi, mwalimu hakumpanga. Kwa hiyo michuano hii ameweza kumrudisha kwenye kikosi. Laurindo Loliedepu, Prince Mpumelelo Dube, hao wote ni wachezaji ambao walikuwa wapo kwenye majeraha na michuano hii imeweza kumfanya aweze kurudi. Kwa hiyo kila mwalimu tunamwona ameiendea michuano hii akiwa na mpango mkakati namna gani anaweza kukisuka kikosi chake. Kwa hiyo tutategemea kuona mechi ambayo itakuwa yenye mvuto wa hali ya juu, kwa sababu siamini kama Steve Barker atakubali kuanza na Suleiman Mwalimu akiwa nje, Chama akiwa nje, Anicet Oura akiwa nje, Libasse Bwaye akiwa nje, maana ataingiza timu ambayo itakuja kuleta ushindani zaidi. Na upande wa Young African pia kadhalika. Na pia tunategemea kwenda kuona mchezo ambao utakuwa na ushindani mkubwa kulingana na mizania iliyokaa kati ya hawa wawili. Mbali ya kwamba watani wa jadi, lakini pia kila mmoja ameonekana kuimarika katika siku za hivi karibuni. Yeah.
Ukitazama hivi karibuni walicheza dabi pale pale katika uwanja ambao tunaenda kuchezea kesho. Walitoka matokeo ambayo ni ya bila bila, lakini matokeo ambayo yalikuwa yana maswali mengi. Pengine safari hii tutarajie kuona kile Simba walichokionyesha siku ile na kwenda kukionyesha siku ya kesho na Young Africans, pengine Simba kuondoa ule uteja ambao walikuwa wakiuweka kwa Young Africans.
Ni ngumu kusema moja kwa moja hilo, lakini nakwenda kuona mchezo utakuwa wa tofauti kabisa. Kitu ambacho hakipingiki hata kidogo, Young African kipindi wanacheza na Simba, kuna uwezo fulani ulikuwa umedrop. Yaani kuna kiwango fulani cha Yanga kilikuwa kimedrop, na mechi ile ndio ilikuwa mechi pekee ya Yanga kuweza kupoteza ule mchezo dhidi ya Simba. Walikuwa wamedrop kwa kiwango kikubwa sana, lakini Yanga waliweza kumaintain na kuweza kutoka pale wakiwa wamepata angalau alama moja. Kwa hiyo ukiangalia katika mechi za hivi karibuni, mechi nne za hivi karibuni za Young African wameonekana kuimarika zaidi. Kwa hiyo tunategemea kwenda kuona mechi ambayo itakuwa na uzito na ugumu mkubwa. Na ndio maana nikasema toka hapo mwanzo kwamba kwa sasa hivi ni ngumu kuweza kusema kwamba dabi ya iliyopita ukaenda kudetermine kwenda dabi inayofuata itakuwa ni dabi ya tofauti kabisa. Na Simba ukiwaangalia siku za huko nyuma tulikuwa tunasema kwamba ikifika dakika 60, dakika 70 wanakata moto, lakini sasa hivi imekuwa tofauti. Inapofika dakika 60, dakika 70 tunaona bado wanaendelea kuwa na mpambano zaidi, wanakuwa na hali ya kujitoa zaidi. Kwa sababu gani? Kwa sababu wana reserve ambao wanaweza kuja kuingia na kuja kutoa energy ile ile. Mwanzoni Simba walikuwa wakicheza wakimtegemea Kibu Dennis, wakimtegemea Elie Mpanzu, wakimtegemea Morris Abraham, ambapo ukiangalia ujio wa wachezaji wapya Ino Luemba, Anicet Oura pamoja na Libasse Gueye na Clatous Chota Chama pamoja na Nickson Kibabage wamekwenda kubadilisha kabisa shape ya uchezaji ya Simba, na wale ambao walikuwa tegemeo hapo mwanzoni wakina Maodo Kante, wakina Anthony Mligo, wakina Morice Abraham, wakina Elie Mpanzu wamekuwa hawana nafasi tena ya moja kwa moja ya kuanza kwenye kikosi, lakini hao wanakwenda kuwa backup wa pale ambapo kikosi cha kwanza wanapokuwa wamefika mwisho, wao kiingia energy inakuwa ile ile. Kwa hiyo tunakwenda kutegemea kuona kwamba intensity inakuwa ya hali ya juu. Lakini pia kwa upande wa Young African kuna baadhi ya wachezaji tunaona wameweza kuimprove zaidi. Tunamuona Max Mpia Nzengeli amerudi kwenye ubora wake. Tunamuona Allan Okello ameshajipata, anakuwa anapiga pasi kwa usahihi, anakuwa ameshapata maelewano mazuri kabisa na Prince Dube. Prince Dube naye pia tunaona ameanza kurudi katika tabia yake ya kufunga, ya kutamani kufunga, anatoa assist, anafunga. Duke Abuya naye tunamuona naye pia ameweza kuimarika zaidi. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba ni mechi ambayo inategemewa kuwa na mvuto wa hali ya juu. Ukimwangalia Damaro Kamara Namna ambavyo amecheza dhidi ya Azam, amecheza vizuri kabisa, amekuwa yuko very smooth, amekuwa yuko accurate, amekuwa na tackling za maana, na tackling yake mojawapo iliweza kuzaa goli la mapema kabisa la Young African. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba ni mechi ambayo kwa pande zote inakuwa na mvuto wa hali ya juu. Inatakiwa asiwe na matokeo yake mfukoni, aende mpirani akaangalie mpira, kile ambacho kitakacho kutokea basi aweze kuamini kwamba hii ndio halali yetu.
Nani mwenye uhitaji sana wa hii dabi yatakayochezwa kesho? Pengine anahitaji labda matokeo zaidi ya kushinda.
Kwa kariba hizi timu wote wawili wanahitaji sana kuweza kupata ushindi dhidi ya mwenzake, kwa sababu kuna namna ambavyo wamejijengea kwamba kila mmoja anahitaji kuonyesha ubabe kwa mwingine. Ukiangalia katika mlengo wa namna hiyo, Yanga na uhitaji wa ili kombe, Simba pia na uhitaji wa ili kombe, kwa sababu mbali ya vitu vyote pia kuandika record pia ni kitu kizuri zaidi. Yanga msimu uliopita waliweza kuchukua makombe yote ya ndani, walichukua Mapinduzi, walichukua Muungano, walichukua FA, walichukua NBC, walichukua makombe yote, ngao ya jamii yote walichukua, na hiyo iliweza kuwa rekodi nzuri sana. Na Simba katika ubora wao wakichukua mara nne mfululizo, hakuna katika misimu yote hakuna ambao waliweza kuchukua makombe yote ya ndani, lakini Young Africa wameweza kufanya hivyo. Kwa hiyo nafikiri ni rekodi ambayo Yanga wanailia zaidi waendelee kuandika ili kuweza kutengeneza status kubwa zaidi. Lakini kwa upande wa Simba nao wanalihitaji ile kombe kwa sababu hawajapata kombe kwa muda mrefu, na ili kombe hili ndio kombe lao la mwisho kulishika dhidi ya Azam walivyocheza chini ya kocha Benchikha, waliweza kuchukua kombe hili. Baada ya hapo hawakuwahi kubeba kikombe chochote. Kwa hiyo naamini kwamba hiki pia wanakihitaji zaidi. Na ukija kwenye saikolojia, ukija kwenye atmosphere, nani analihitaji zaidi? Simba ana uhitaji zaidi na ili kombe, kwa sababu kwa kulipata ili kombe linakwenda kumjengea yeye confidence ya kwenda mechi inayofuata kwenye ligi kuu, lakini pia inakwenda kumjengea confidence ya kupambana dhidi ya mataji mengine ambayo yako mbele yake, ligi kuu pamoja na FA. Kwa hiyo kwa upande wa Simba itakuwa ni tiba ya kisaikolojia kubwa zaidi kama akifanikiwa kuweza kupata matokeo dhidi ya Yanga. Na kama Simba sasa hii ichukue vizuri, kama Simba akipoteza dhidi ya Young African basi atakuwa amepoteza makombe yote ambayo anashindania dhidi ya Yanga kama akipoteza. Lakini kama akiweza kuchukua ubingwa wa kombe la Muungano, hii itaweza kuleta ushindani na kumpa morali ya kwenda kufanya competition kwenye makombe mengine. Lakini akipoteza, moja kwa moja andika kwamba Yanga bingwa wa makombe yote msimu huu. Yes.
Kweli?
Nakwambia kwa sababu ukiangalia Young African kwa sasa hivi jinsi walivyokuwa wameimarika na jinsi ambavyo viwango vya wachezaji vilivyokuwa vimerudi kwenye ubora wake na walivyoanza kutengeneza pattern na zikapatana. Alafu pia Simba wao wapo kwenye kuitengeneza timu. Ujue ukitofautisha Simba na Yanga, Simba wanaitengeneza timu, wanatengeneza morale ya timu, kwa sababu ukiangalia wachezaji wote ambao tegemeo wa Simba ukiwaleta Young African sio wa kupata chaguo la moja kwa moja. Unamzungumzia Clatous Chota Chama, ndiye amekuwa fact player ndani ya Simba, ambapo Yanga kule alikuwa anakosa nafasi. Ukimwangalia Nickson Kibabage wanamuita mzee wa kujitutumua. Ukimwangalia Nickson Kibabage ukimleta Yanga sio mtu wa kupata nafasi ya moja kwa moja mbele ya Shedrack Kiboka, mbele ya Shabalala, sio rahisi kuweza kupata nafasi. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba Simba kimpira anakuwa ni mtu ambaye anajipapatua zaidi kuweza kujitahidi kwamba mimi lazima nifungwe na Yanga, lakini Young Africa amesha set standard kwamba mimi nimesha kufunga wewe mara nyingi, kwa hiyo nahitaji niweze kupata ushindi kwa sababu timu yangu imekaa muda mrefu, iko well organized, lakini pia ina spirit ya makombe, imeshachukua mataji mbalimbali. Kwa hiyo Simba na Yanga wanapishana katika hilo kisaikolojia. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba Simba uhitaji wake kisaikolojia ni mkubwa zaidi kulinganisha na Yanga, lakini kimatamanio kila mmoja ili kombe kwake analihitaji.
Nini kitaenda kuamua hiyo dabi ya kesho?
Kitakachoamua hakuna mikwaju ya penalty. Mtu anakufa mapema kabisa. Yaani mapema kabisa mtu anakufa. Na kitu ambacho naweza nikakisema kwa kiufundi, Simba anatakiwa aingie akubali kuwa timu namba 2 kwa Yanga. Na kama Simba akienda akisema kwamba wao wana miguu miwili na sisi tuna miguu miwili, wao wapo 11 na sisi tupo 11, wao wana kocha na sisi tuna kocha, wakipishana na Young African mapema kabisa Simba atapotea.
Lakini kama Simba ataingia kwa nidhamu ya hali ya juu, kwa sababu sasa hivi nimeiangalia Simba, nimeiona kabisa Simba ina ile fighting spirit inayo, wachezaji wanapambana mpaka mwisho, wanatunza energy, wako aggressive mpaka dakika ya 70 ya 80. Kama wakiweza kucheza kwa staili hiyo na kuweza kuiheshimu Young African, basi inawezekana kabisa kwamba wanaweza wakatoa mchezo mzuri zaidi na kuibuka na ushindi. Lakini kama wakiingia kwamba wao wana miguu miwili na sisi na miguu miwili, Young African mapema kabisa anaanua matanga na Simba analia.
Sawa.